Analia.
Yeah.
Anasema anaona mtoto yuko tumboni analia. Na huyo mtoto amemfunga kamba tatu.
Ndio. Yeah.
Sisi tulikuwa kule tunashangilia tu amina, hatujui.
Yeah.
Akaja kule akawa anazunguka zunguka, tulikuwa kama saba kule wajawazito.
So.
Kuja akawa anaita wote majina, unaitwa nani, mimba miezi mingapi? Akaja kwangu akaniuliza, akanipita.
Yeah.
Lakini akarudi akaniambia ni mimi.
Yeah.
Akaniombea nikafunguka.
Yeah.
Nikaenda nikajifungua salama. Lakini kwenye kujifungua nikajifungua mtoto ambaye utumbo, zile kamba ndio ilikuwa utumbo wangu umemviringisha.
Yeah. Yeah.
Lakini nimepiga ultrasound mara mbili hajaonekana.
Yeah.
Najifungua, yule dokta anashangaa ni nini hiki? Kwa sababu nisingezaa kawaida, wakaniambia ningekuwa wameniwahi ningepasuliwa, kwa wangetoa hata mtoto bado hajakamilika.
Yes.
Namshukuru Mungu nimetoka salama, nimejifungua salama.
Piga Yesu makofi. Mama, barikiwa sana. Ndio nimeona picha yake hiyo. Oh, I see.
Sasa hivi yuko Muhimbili.
Huko Muhimbili wanamnyosha.
Wana.
Umeona? Ukumbuke ni kabla hajazaliwa. Asante Mungu wa mbinguni uliyenipa neema na kibali na mamlaka hii. Huyu mtoto amesema ana mfupa mmoja. Ee Bwana Yesu, kuanzia saa hii aletewe mifupa yote inayohitajika katika mwili wake, sawasawa na vile ambavyo uliwaumba wanadamu wote. Ninakushukuru kwa kuwa umenisikia Baba. Asante pia kwa kumponya mtoto huyu.